Marehemu mtoto wako, mara yako ya mwisho pia kuzungumza naye ilikuwa ni lini, na mlizungumza kuhusu nini? Na kukwambia jambo lolote lile ambalo labda baba unatamani kulisema?
Hapana, hapana. Hakuniambia jambo lolote ambalo linamkera ambalo niliseme. Yeye anakuja kunisalimu na naweza kuchukua muda mrefu mpaka mkeo anampigia simu akiwa ofisini, anamwambia subiri, subiri, mwisho wake anamwambia funga, njoo tukutane kanisani. Chukua pikipiki uje tukutane kanisani. Mpaka inafikia kwamba ninaweza kumwambia nenda bwana. Lakini hakuna kitu ambacho kilichokuwa kinamkera ambacho ameniambia. Kwa upande mwingine ni kwamba mimi sina mashaka kwamba kuna ugomvi yeye na mke wake, sina. Hajatokea kusikia fununu yote. Hapana.
Na kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukiwaona enzi za uhai wake wao wakiwa wanaishi, hakuna ugomvi wowote ambao ulikuwa nao kati yake na mkewe ambao ulishakuleta kwako ukasuluhisha?
Sijasikia na sijaletewa. Sijasikia hata wakamaliza wenyewe kwa siri. Sijasikia wala sijaletewa kwamba baba mwanao anafanya hivi au baba either ni kwa upande wa mume au kwa upande wa mke. Mbona wanaleta, lakini sijaletewa kwake. Na wanashirikiana vizuri katika shughuli zao.
Na kijana wako huyu ambaye ametangulia mbele ya haki pamoja na mkwe wako walikuwa wakishughulika na nini haswa, kazi zao?
Ni wafanyabiashara. Ni wafanyabiashara.
Kwa wakifanya biashara gani?
Wow. Marehemu wana maduka mawili, moja liko Makuburi, jingine liko Tabata pale karibu na Mwananchi. Kwa hivyo duka la Tabata yuko marehemu Kamwana na wifi yake msaidizi wake. Maeneo ya Makuburi, yupo yeye na mwanae ambaye alikuwa aondoke jana kwenda nyumbani kuchukua cheti chake cha kumaliza form 4 na instruction ya kwenda kuanza form 5. Ndio maana hawakufika wote kwa nyumbani kwa pamoja. Nimekuambia kwamba walifika, mama alitangulia ndani na baadaye baba alipoingia na ina maana likamkuta huko huko. Watoto hawakujua, umejua asubuhi.
Kwa jinsi baba ambavyo ulipata taarifa ukaja ukashuhudia mili ya wapendwa wetu, kwamba ulikuta tayari hali iko mbaya, kwa maana washafariki dunia na polisi wakiendelea na uchunguzi wao. Labda wewe ukiwa hapa kama baba sasa, wakati unaendelea kuchunguza hapa na pale, nini uligundua?
Unajua siwezi nikasema nimegundua kitu. Usifikirie, usichukue yani mawazo tu. Unawezekana ukawa na mawazo mengine ambayo yanawezekana akazalisha kitu fulani, lakini ikawa sio right. Hizo ni fikira tu. Huwezi kuziingiza katika jambo ambalo hujalifanyia uchunguzi. Unaweza kuongea tu maneno hata ya utani au watani. Kwa mfano, mtu anaweza kukuambia Mr. Ndio Gobson si nani? Nani anakuloga bwana? Yule dada anakuloga bwana. Mnakaa pamoja, mnafanya kazi pamoja, lakini anatafuta cheo chako. Lakini kumbe ni utani tu. Na huna hakika na hivyo. Kwa hivyo hilo huwezi kulichukulia kwamba ulitoe hadharani kwamba wale wanalogana. Hizo ni mia toko.
Natamani kujua makuzi ya marehemu kwa jinsi ambavyo ulikuwa umemlea na tabia zake, alikuwa ni kijana wa namna gani kwa upande wako, kwa mtoto wako wa kiume huyu ambaye ametangulia mbele ya haki?
Huyu mtoto amekulia katika sehemu mbili. Amekuwa sehemu ya baba mdogo ambaye ndiye baba mzazi, mpaka akafikia mdogo wangu wa 4 au karibu wa 5, mpaka akafikia hatua amekuja Dar es Salaam kunifuata akitaka maarifa ya biashara. Amechoka nyumbani. Nyumbani alikuwa anachunga ng'ombe zao na baba yake, Na kufanya biashara ya bodaboda, kuchukua vitu Kenya na kuja kusambaza kijijini pale Kisangara yote, hata nyumba ya Mungu. Ndio story. Kwa hivyo nilikuwa natoka mpakani kule kwa njia za panya, anapita kijiji kinachoitwa Toloha. Akifika Toloha, maana alisomea kule kule na ndugu zangu upande wa mama, marehemu mama yangu mzazi. Akifika pale anakuta saa zimeisha, anaamua alale. Kesho yake anakuja, akija ana mahesabu yake, lakini ananiambia mara nyingine nakuwa na mizigo yangu, lakini nategemea ninakuja nyumbani asubuhi naambiwa leo ndio mchungi. Sasa baba sasa naona si nitaendelea, nataka nihamie huku. Kaambia cho. Ni mtiifu. Mpaka hapa ni kwamba ni mtiifu, nilikaa naye vizuri. Alilima kuna Ifakara kule na mdogo wangu wa kike pia alikuwa mwalimu amestaafu. Alishindwa, akasema kulima ni hasara, ananunua mazao. Akawa ananunua mazao, mipunga nini, akaanza biashara ya kuuza vyakula. Mimi sijamuona na tatizo. Ni mambo ya watoto na tamaa ya watoto katika kutengeneza historia ya maisha yake baadaye. Ndio ilimpa tamaa kwamba nikikaa karibu na baba mkubwa labda nita success. Na ndivyo ilivyokuwa.
Na mkwe wako pia, kwa jinsi ambavyo tangu uanze kumfahamu, yuko kwenye ndoa na marehemu mtoto wako, alikuwa ni mwanamke mwenye tabia gani akiwa hapa nyumbani na majirani zake pia?
Unajua sifa njema inaenda na sifa chafu inaenda. Huyu ni mtu ni wa kawaida, ni watu wa kawaida. Kwa sababu wao wakubonyokwa hapa. Mimi niko Tabata Kisiwani. Kwangu nimeshaeleza kwamba ni watu wazuri, ni watiifu. Kama nilivyokuambia kwamba anaweza kutoka kumwacha mama na kuja kushinda na mimi. Tunaongea yale mazuri, sijaletewa lawama. Sasa siwezi kujua kingine. Ningesikia tu kwamba kuna matatizo hapo ningechukua, lakini sijasikia kwa kipindi hicho. Kama matatizo yao ya kibiashara yanawezekana yakatokea, lakini si matatizo ya kuweza kuharibu CV yake. Kwa sababu kama wewe unafanya biashara, unafanya kazi, hata kama unalima, utakuwa unalinda mali yako, unaendeleza mali yako. Kama ni shamba lako, utapigana na ngedere wasingie au nyani wasingie au nguruwe wasingie kuharibu. Finish. Sasa hii huwezi kusema ana tabia mbaya. Kama una mtu anafanya kazi ukaona kazi haendi vizuri, pengine wakaachana bila matatizo, bila ugomvi, hiyo si tabia mbaya.
Na mnatarajia kufanya lini mazishi?
Mpaka sasa wale vijana ambao ni tuliwapanga waende na kuna wale askari kule barracks wamerudi, lakini hatujakaa kiti, hatujakaa pamoja kuulizana vizuri. Lakini ninachoelewa ni kwamba tunaweza kuchukua mwili hata leo au kesho Jumamosi jioni, tunaweza. Na tukifanya hivyo tutajua tutazika lini, pamoja na kushirikiana na parokia ya hapa, pamoja na kushirikiana na kule nyumbani. Hapa tunategemea kukaa saa 10 vikao cha wazazi, cha wafiwa wote na wale watu wa kijijini, na wale watu wa kijijini kule wote ambao wako Dar es Salaam.
Rai yako ni ipi kwa tukio hili la msiba mzito ambao umeikumba familia yako baba?
Kwanza awali ya yote nashukuru msaada wa kikosi cha polisi chenye kulinda watu na mali zao, kwamba wanafanya kazi kwa bidii na kwa nia zote. Kwanza kikosi nilichokuwa nacho asubuhi, tulichokuwa nacho asubuhi, na baadaye kuja mkuu wa mkoa RPC na mkuu wa mkoa wa upelelezi na mkuu wa wilaya, baada ya kikosi kutoka Stakishari kuondoka, ila walibakisha mmoja kwa sababu mkubwa asema anakuja. Niliona kuna mashirikiano mazuri kati ya raia na chombo cha dola kinachotulinda sisi na mali zetu. Hatuombi itokee matatizo katika raia, hatuombi itokee matatizo ndio ili tujue wanafanya kazi. Hatuombi itokee matatizo, ila nafurahi tu na nawapa moyo kwamba kazi yao ni njema, waendelee hivyo hivyo. Hata hivyo hawajamaliza uchunguzi, hawajamaliza kabisa uchunguzi, bado upo. Ndio maana wamesema kile chumba kisifunguliwe, na ile sehemu ambayo dirisha limefanywa matatizo na kioo kuvunjika, watu wasipite pite kushika kule. Inawezekana wanasema kikulacho kinguoni mwako, inawezekana.
Hii una maana gani?
Lakini
Hii kikulacho.
mwananchi, mvunjaji ni mwananchi. Haiwezekani mtu akatoka Shinyanga huko au akatoka Kigoma huko bila kujua chochote au bila kuwa na ukaribu na yeye au kufanya mahusiano ya shughuli yoyote aje kimbilia na kuvunja. Huenda kuna sababu, lakini mimi na wewe huijui.
Pole sana.
Asante.
Nikumbushe majina yako yaliyokuwa kwenye kitambulisho cha NIDA.
Evagri. E V A G R I. Masoud, sio Mathudi. Masoud. M A S O U D. Ali, sio Ali. A L L Y.
Pole sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.